Rais William Ruto ametangaza mageuzi kadhaa katika sekta ya ulinzi wa kibinafsi ikiwa ni pamoja na utekelezaji mara moja wa agizo kuhusu kiwango cha chini cha mshahara, mazingira bora ya kazi na kuondolewa kwa majina watchman na guard kutoka nyaraka rasmi za serikali. Badala yake, rais anataka maafisa hao wajulikane kama maafisa wa ulinzi wa kibinafsi. Rais alisema mageuzi hayo yanalenga kurejesha hadhi kwa maafisa milioni 1.3 wa kibinafsi.
Rais William Ruto ameagiza kampuni zote za walinzi wa kibinafsi kutekeleza mara moja agizo kuhusu kiwango cha chini cha mshahara lililotangazwa wakati wa sherehe za sikukuu ya Labor Day.
Nilisema mshahara ile inaitwa minimum wage iongezwe kwa asilimia 15, 15% additional.
Akizungumza baada ya kukutana na wawakilishi wa sekta ya ulinzi wa kibinafsi katika ikulu ya Nairobi, Rais alisema maafisa usalama wa kibinafsi wanashikilia jukumu muhimu la kulinda makazi, shule, hospitali, viwanda, mashamba na maeneo ya kuabudu, na hivyo wana haki ya malipo bora, mazingira mazuri ya kazi na heshima.
We must work collaboratively, working together to ensure that every security company operates within the parameters of the law. Sheria ya Kenya inasema mwananchi, kuna minimum wage mwananchi analipwa, and that is not negotiable.
Ili kuboresha sekta hiyo, Rais Ruto alitangaza kubuniwa kwa jopo kazi litakalojumuisha mawaziri wa usalama wa taifa na leba, halmashauri ya udhibiti wa ulinzi wa kibinafsi, huduma ya kitaifa ya polisi na wadau wa sekta hiyo.
Chini siku 60 murudi kwangu, ndio tukubaliane kwamba haya mambo yote tumesema hapa yametekelezwa, ndio hawa wangwana waweze kuendesha maisha yao, kazi zao kwa heshima.
Katika hatua inayolenga kurejesha hadhi kwa taaluma hiyo, Rais aliagiza kuondolewa kwa majina watchman na guard kutoka kwa nyaraka zote za serikali, akisema ni majina ya enzi za kikoloni ambayo kwa sasa hayaashirii utaaluma katika sekta hiyo.
Majina kama guard, nimekubali haya majina yanayowakosea heshima, na sababu hiyo vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies to expunge reference to private security officers.
Rais pia aliwaalika maafisa hao kuhusika katika mchakato uliopendekezwa wa maendeleo ya kitaifa, akisema mageuzi ya kiuchumi ya Kenya lazima yawanufaishe Wakenya wote.
Nyinyi mko na intelligence nyingi mahali mnafanya kazi. Nyinyi mnajua wahalifu, nyinyi mnajua wale wanaovunja sheria, na kwa hivyo mtakuwa kitengo kizuri na cha muhimu katika kusaidia askari wetu wa polisi kutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha.
Viongozi katika sekta hiyo waliridhia mageuzi hayo, huku bunge likiahidi kuunga mkono utekelezaji wa masharti ya ulinzi wa kibinafsi. Michael Mwandiga, Darubini.